Watu mjini wamesema mbanga zinaenda, au sio?
Yeah, mpaka bila kuchoka. Live. Yeah.
Kilichofanya kwanza mwili umepungua hivi kwa sema tunakufahamu ni huyu binti ambaye amemwambia apite hivi kwa maana stress za mapenzi, ama ni ilikuwa special diet, ama ilikuwa ni special session ya mazoezi mpaka imemfanya Roy Kassam amekuwa na mwili ambao at least unatazamika tofauti na Kassam ambaye tulikuwa tunamjua sisi zamani, Fat Joe fulani hivi wa Bongo.
Ah, Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Unajua kumblock mtu au kukata mawasiliano na yeye haimaanishi kwamba tayari kashakuwa adui yako. Mapenzi yapo hivi, mapenzi yana kitu kimoja ambapo watu wawili mshapendana kunakuwa kina mazoea. Mazoea yanaenda katika fikra. Fikra inaenda katika moyo ambao inatengeneza wivu. Ushanielewa? Kwa hiyo ule wivu unakufanya unakupa fikra nyingi sana.
Na baada kwenye seti za QTV leo, of course tuko na moja kati ya wanasema Bongo Flava musician artist wanaitwa Kassam, moja kati ya watu ambao wanatazamiwa kuja kufanya mazuri sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Of course ni kijana, lakini pia since way back anafanya vizuri pia. In case you don't know, for the first time wakati anakuja Mwamba ni miongoni mwa vijana ambao waliweza kufananishwa sana watu kama kina Kasim Mganga, watu kama kina Lava Lava na wengine wengi sana, kwa sababu mapindi ambao ana come up kwenye game alikuwa na invest nguvu nyingi sana kwenye aina ya muziki wa Bebuda. Of course pia Mwamba ni mwandishi mzuri sana. Bwana, most stories that comes na of course hii ni QTV. Wanasema most ama kitu ambacho mara nyingi kinafanyika hapa ni kuset standards. Kassam, karibu sana kwenye seti za QTV mzee wangu.
Yeah. Shukran sana, nafurahi pia kwa hapa.
Kama kawa, lakini watu mjini wamesema mbanga zinaenda, au sio?
Kama kawaida. Yeah, mpaka bila kuchoka. Live. Yeah.
Kilichofanya kwanza mwili umepungua hivi kwa sema tunakufahamu ni huyu binti ambaye amemwambia apite hivi kwa maana stress za mapenzi, ama ni ilikuwa special diet, ama ilikuwa ni special session ya mazoezi mpaka imemfanya Roy Kassam amekuwa na mwili ambao at least unatazamika tofauti na Kassam ambaye tulikuwa tunamjua sisi zamani, Fat Joe fulani hivi wa Bongo.
Ah, Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kwa watu wa karibu wanaomfahamu Kassam ambao nipo nao kiukaribu, namaanisha kimawasiliano, wanaona juhudi zangu na majirani pia. Mimi nafanya sana mazoezi, nafanya sana diet, mpangilio wa chakula mzuri, mazoezi sana, lakini sio mapenzi, kwa sababu kipindi ambacho nimeumizwa na mapenzi nilikuwa na mwili wangu na mwili haukuwahi kuisha.
Hujai kukonda kwa ajili ya mapenzi.
Sijawahi kukonda kisa mapenzi mimi.
Kwa hiyo stress za mapenzi Kassam sio shida zako.
Yaani nikipata stress za mapenzi mbona naongezeka raha kaka.
Unazidi kunenepa.
Ash sasa.
Raha kabisa.
Raha, oya, oya. Kwa sababu ni vile ambavyo matukio tushazoea mengi ya maumivu, unajua.
Of course.
Kwa hata ukiumizwa kweli moyo unauma, lakini havifanyi mwili ukadhoofika au ukaisha.
Okay.
Oh yeah.
Kitu kizuri sana.
Yeah.
Kwa sasa hivi bwana Town, pita hivi ni miongoni mwa ngoma ambayo inapita sana, especially kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Mtandao ambao umekuwa ni moja kati ya eneo zuri sana la kuzikuza ngoma, especially ngoma ambazo ziko based kwenye melodies na kwenye uandishi mzuri wa mashairi.
Oh yeah, sahi. Oh yeah. Yeah.
Ukisikiza verse ya pili ni kama unatuelezea namna ambavyo kuna binti ulikuwa naye kwenye mahusiano na vitu kama hizo, kama vile kuna mbanga zimetokea, lakini kama binti ana force muachane kwa ushari, lakini wewe unamheshimu, unajaribu ku respect mapito yenu ya nyuma na vitu kama hizo, lakini kwa sababu hutaki pia karibu naye, unamwambia in case atakuwa amekumisi basi ampigie simu mama.
Yeah. Oh yeah.
Mtaani kuna maswali mengi. Binti ambaye tunampa mamlaka ya kuwasiliana na mama, huyu anakuwa tayari ni mchumba ama anakuwa ni mke ama ni demu ambaye tunamtazamia kwa matazamo makubwa sana. Kwanza tueleze historia ya binti ambaye kaimbiwa mule ndani. Ni just a girlfriend, ni mchumba, ni mke?
Ni vile ambavyo mtu yeye anavyoweza akaiweka kwake. Kwa sababu kuna watu leo hii ana mahusiano tu na demo au bwana yake, lakini amempa namba yake ya simu. Kwa watu ambao wanakuwa na mapenzi ya dhati kwamba je, mpenzi wangu wewe mimi nakufahamu lakini mpenzi wako simfahamu. Leo tuko wachumba, I mean leo tupo girlfriend na boyfriend. Je, vipi tukienda huko mbeleni kama nataka uje kwa mchumba wangu au vipi? Au inakuwaje leo mimi na wewe tumekutana sehemu fulani, natokea tatizo ghafla, simjui ndugu yako yote. Kwa hiyo naomba labda namba mama yako, hata kama siwasiliana naye, naomba tu namba mama yako niwe nayo, chukua namba mzazi wangu kwa nao, ndugu yangu fulani kwa nayo. Kwa hiyo mtu ambaye nimemzungumzia humu, kwanza uzuri sikubeza katika jinsia moja, nimebeza katika jinsia zote mbili, kwamba mwanaume anaweza kaimba, mwanamke anaweza kaimba. Kwa hiyo kitendo cha kusema ukinimisi sana mpigie tu simu mama, kwamba mimi leo hii ninavyotoka hapa kuachana na wewe, basi kila kitu kinachokuhusu wewe katika maisha yangu nakifuta. Kwa hiyo ukitaka connection mimi na wewe, sio simu zetu mbili ambao namba yangu nilikuwa nimekupa mara kwanza, mimi simpigie mama yangu niulizie kwamba mimi nikitoka hapa sina mahusiano mengine yoyote.
Kwamba napoenda mimi ni nyumbani sasa. Unajua zile kwamba naenda nyumbani, kwa unaweza kumpigia tu simu mamangu na utanipata mimi.
Okay. Mm.
Ila namba yako naifuta sasa hivi, block nyingi hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna wanawake ambao hiyo unaweza kuweka kivipi mchumba ambaye labda ushawahi kumchumbia yupo nyumbani, kwa hiyo ukitaka kumpata unaweza kumpigia simu mama yake, si ndio? Kuna mahusiano leo na date na wanawake ambao pia wanaishi manyumbani kwao.
Mm.
Kwa hiyo ni rahisi pia kusema okay, wewe mpenzi wangu ukinimisi mpigie tu simu mama, pia mke au mume.
Mm. Okay.
Yeah.
Turudi kwenye content ya hii ngoma ambavyo umedadisia hapa kati.
Oh yeah.
Kuna kitu ambacho tunazidi kuhamasishana day after day na misemo mengi sana inapita kwenye mitandao, of course, na kwenye maisha ya kila siku.
Oh yeah.
Wanasema ex sio adui.
Yeah.
Lakini tukisikiza track yako, especially hiyo verse ya pili, manake we unamtengeneza ex kuwa adui, manake una block, hutaki mawasiliano, hutaki link yote na yeye, na in case kwa chochote kile adili na mama yako. Nini kibaya labda huenda tukijui katika historia hii ngoma amefanya huyu mtu mpaka anakatiwa kabisa mnyororo ama link ya mahusiano kabisa?
Kwanza walosemaga ex
Ex sio adui.
ex sio adui. Unajua kumblock mtu au kukata mawasiliano na yeye haimaanishi kwamba tayari kashakuwa adui yako.
Mm.
Mapenzi yapo hivi, mapenzi yana kitu kimoja ambapo watu wawili mshapendana kunakuwa kina mazoea. Mazoea yanaenda katika fikra. Fikra inaenda katika moyo ambao inatengeneza wivu. Ushanielewa? Kwa hiyo ule wivu unakufanya unakupa fikra nyingi sana. Mimi kaniacha afu sasa hivi labda nikiangalia status yake yuko ana raha, mimi au mimi ninavyoumia. Unajua zile?
Mm.
Au unampigia labda simu unatamani tu kumisi umsalimie, unakuta simu yake inatumika usiku, unasema huyu sasa hivi anaongea na nani? Unajua zile vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuepuka vyote, kufanya moyo wako upate nafuu, ndio unaamua kufanya maamuzi ambayo magumu.
Mm.
Sometimes moyo unatamani kupata vitu vya kuridhisha, majibu ya kuridhisha. Ndio maana unasema mwanamke mwenye mbaya alikuwa, unajua zile, mwanamke mwenye labda alikuwa si hivi au mwanamume mwenye alikuwa si hivi. Kuupa tu moyo ahueni ile ya kwamba okay, naweza nikapona.
Relief ya
Lakini mazingira ambayo mimi nimetengeneza kwa huyo mpenzi wangu, wala hakuna ambacho kibaya sana akakifanya. Ni makosa tu ambayo pengine mimi nimekosea, wewe kakosea, lakini kila ukijaribu kuomba msamaha hataki kukuelewa, ikimaanisha kwamba tayari hahitaji kuwa na wewe.
mm. Mm. Mm.
Mtu yote ambaye unamuomba msamaha zaidi ya mara tatu akakataa, ujue hatamani msamaha na hatamani maelewano kati ya wewe na yeye.
Mm.
Kwa hiyo mimi anatengeneza uadui.
Mm.
Kwa hiyo mtu kama huyo tayari unakuta okay, wanasema kinje upo na mimi lakini moyo tayari ushaukimbiza, yani moyo wake tena haupo karibu na mimi. Kwa sasa na wewe utazidi kung'ang'ania sema mambo naumia, hauwezi.
Mm.
Mwisho wa siku nakubali tule bomu kuleka mbali, fanya maisha yako mengine.
Okay.
Oh yeah.
Of course, Pita Hivi imetoka kipindi ambacho tayari watu wanaelekea kwenye msimu wapenda nao.
Oh yeah.
Of course, watu mjini meta Valentine season na vitu kama hizo.
Valentine. Oh yeah.
Lakini pia ni msimu ambao wasanii wengi sana wameachia aina fulani za ngoma ambazo ziko too melodic, of course, na uandishi mkali na vitu kama hizo.
Oh yeah.
Pita Hivi ilianza kuja vizuri, of course, na inafanya vizuri pia, lakini bado kuna watu ambao ni wakubwa zaidi yako kwenye sanaa, na pia wana mambo mengi sana ambayo yanahusiana na mahusiano, yanahusiana na hii season ya wapenda nao. Kassam, wakati unaachia ngoma kwenye kipindi hiki, ulifikiria huo ushindani ama hiyo battle ambayo inaweza kutokea kati yako na brothers?
Kwanza uzuri tunapotengeneza ngoma binafsi mimi huwa lazima nijicompete ndani, lakini siwekage vita vyangu vya nje.
Mm. Mm.
Kucompete kivipi? Kikazi, kwamba okay, hiki kitu tunachokiandika hapa sasa hivi ikikutana labda ngoma ya msanii fulani mkubwa hivi nitaweza kuipiku hii, mtu atasikiza, ataacha kusikiza ile, atasikiza na hii, au atasikiza ile na atasikiza pamoja na hii.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vinanitengenezea mazingira hayo, fikra hizo za kuweza kufikiria.
Mm.
Ndio maana pia kinanifanya niweze kutengeneza mistari mikali, melody kali, na ninavyoimba pia na kisha naimba kweli. Lakini ukiangalia ngoma kama Pita Hivi ni ngoma kali, na uzuri wana katika muziki yetu fikra ni ile ile, haina ufikiriaji ni ule ule, kwa sababu msanii mkubwa anapofikiria na mimi ninavyofikiria ni vile vile, tofauti tu ni nafasi ambayo alikuwa nayo na tofauti nafasi ambayo alikuwa nayo.
Mm.
Leo hii ukiangalia kuna wasanii wakubwa wengi vitu wanavyofanya vya kawaida sana, mpaka sasa dai nafasi bro, si hata yule mtu angetolewa tu pale mimi ningekaa, lakini unakuja kugundua ni riski za Mwenyezi Mungu kwamba Mungu ana maana yake kumweka yule mtu pale.
Mm.
Pengine asingemweka mtu ambaye hafanyi vizuri, tusingemjua best nani katika wale ambao walikuwepo kule juu.
Mm.
Kwa hiyo katika 10 lazima wawepo ambao wanaharibu, imradi yule ambaye anafanya vizuri aonekane anafanya vizuri katika watu ambao wanafanya vibaya.
Okay.
Oh yeah.
Kuna sehemu, sorry, malizia.
Lakini okay. Lakini wote wakiwa juu, okay, wote mnajua sana mwisho wa siku nani anakuwa the best, hamna.